Waliturape siku mzima. Ikafika asubuhi wakatuachilia. Unajua by that time nilikuwa nimeacha simu yangu, tulikuwa tuna simu ya Mwende. Wakatuachilia wakatuambia twende. Sisi kutoka nje tukauliza kwenye police station iko. Sasa kwenda police station juu after kuturape walituambia tuoge. Sasa kwenda huko tukaambiwa polisi wetu tulipata hapo hivyo tumelipiwa, lakini sasa akatuambia hatuna evidence juu tushaoga. Akatuambia hata tulipiwe tena tukuje na evidence.
Polisi anawaambia eti enda mrepiwe tena.
Alituambia hata tulipiwe tena ndio tukuje na evidence.
Hello hello guys, manzola kap Msafiree guys, kama kawa kama kawaida mjua kinyo tunafaa, mjua kinyo tunafanya kwa unajua mnajua ile siku Mazera kile alikuwa amesema amepea kina Mama Charles nini Pamela hapo nini, akawapea siku 2 alafu atarudisha hizo vitu zingine zilikuwa zimebaki, hizo documents, unaelewa, za Charles, unaelewa. So before that kuna mambo imehappen manze, na ndio maana unaona niko na Beth na Mwende hapa hivi, nataka niwape time wanielezea kidogo hiyo story ilianza aje, unaelewa? Yeah, ukoaje Mwende?
Niko poa.
Usalama?
Niko salama.
Ukoaje Beth?
Mimi si uko poa.
Uko poa?
Si uko poa. Si uko poa hata kidogo.
So mlinipigia simu na hiyo time mlinipigia simu mlikuwa mnalia. So sijui nini ili happen, unaelewa? So at least mlinielezea kidogo na nikawatumia fare, nikawaambia mkuje tuongee, unaelewa? Yeah, so nataka mniambie nini ndio mlifanyiwa na hiyo story ilianza aje mpaka ikafikia hiyo time mkafanyiwa vitu kama hizo.
Okay, so tulikuwa tumekaa kwa nyumba usiku, tulikuwa kwa unajua sasa tunaishi hiyo nyumba ingine, then Charles anaishi hiyo ingine. Then sasa gate ikabishwa na nguvu, then Charles akatoka nje. Akakaa for around kitu 10 minutes. Si tumekaa tuna bed, tuko kwa nyumba, tuko sawa hiyo nyumba ingine. Then tukasikia Charles anakuja akituita, akilimp. Kuja akituita actually akilimp, tunashangaa mpaka hadi anatoa damu kwa mguu, tunashangaa kwa nini imetendeka. Kutoka nje akatuambia tutoke tuende nje ya gate saa hiyo hiyo. Tukachukua tu simu sio sawa venye tulikuwa tumevaa, tukatoka. Tukaenda hivyo nje tukapata dadi na this huyu bwana ya Pamela huyu mwingine Paul.
Paul.
Tukapata Paul na watu wawili walikuwa wamebeba panga, pia walikuwa wamebeba panga na wakatuingiza kwa, wakatulazimisha tuingie kwa gari. Yeah, sasa tukaingia kwa gari, alafu na kulikuwa usiku, so hatukuwa tunaona mahali tunaenda. Tukaenda some distance, then tukatolewa kwa nyumba, then tukaingizwa kwa nyumba, then they forced themselves on us.
Imagine, eh? Lakini mimi niko sure bet hao wawili walikuwa Pamela na nani na huyu Mama Charles. Alikuwa Pamela na Lona, wakatuingiza kwa room fulani hapo, jua tuko tunaona kitu, wakaturape. Sasa huyo nani, huyo hiyo Lona na Pamela ndio walikuwa wanatuambia tufanye kenye tunafanya, ama kama sivyo watu katekate kama walikuwa wamekatakata Charles. Sasa hatukuwa na option, ila tulibidi tu.
So mulifika kwa hiyo nyumba, so Pamela na Rona walikuwa hapo?
Pamela na Lona na huo baba yetu huyo Brukenge huyo na nani na huo Paul. Ndio walikuwa juu tuliona watu walikuwa watu wanne. Wakatuambia tulale na sisi wanataka kulala na sisi. Sisi tukakataa. Sasa after tumekataa, huyo Lona na Pamela wakaanza kutuambia tufanye kenye tunafanya, ama watukatekate kama wamekatakata Charles. Sisi hatukuwa na option ila tukukubali. Sasa waliturape.
Wow. So mlala na wao?
Tulala na wao. Hatukuwa na option, no, tulala na wao. Na wakasema ati hadi Pamela na Lona wao ndio walikuwa wanatushika mikono venye tulikuwa tumekataa. Wakatufunganisha. As in, mimi sijui kwa nini walikuwa wanafanya hivyo. We really don't know why walikuwa wanafanya, tukatoka.
Sasa imagine mtu ni mamako, mamako na babako ndio wanakufanyia hivyo. Kama wangu wanataka kutuzaa, si wangetuzaa, lakini sasa mbona watutende kwa tulete kwa dunia then waanze kututesa all of a sudden? Mimi nilikuwa tulikuwa tushaanza kuheal, then all of a sudden ndio wameturape tena. Sasa tunaanza healing journey tena. Sasa kisha kitu ilitushtua ni ati sasa waliturape siku mzima. Ikafika asubuhi wakatuachilia. Unajua by that time nilikuwa nimeacha simu yangu, tulikuwa tuna simu ya Mwende. Wakatuachilia wakatuambia twende. Sisi kutoka nje tukauliza kwenye police station iko. Sasa kwenda police station juu after kuturape walituambia tuoge. Sasa kwenda huko tukaambiwa polisi wetu tulipata hapo hivyo tumelipiwa, lakini sasa akatuambia hatuna evidence juu tushaoga. Akatuambia hata tulipiwe tena tukuje na evidence.
Polisi anawaambia eti enda mrepiwe tena.
Alituambia tulipiwe tena ndio tukuje na evidence. Sasa tungefanya nini?
Huyo polisi alikuwa polisi mwanamke. Then unashangaa sasa at this point kama mwanamke mwenzako pia anakuambia uende urepiwe tena ndo ukuje, like what is really happening? Sasa hiyo time ndo tukafika tukaona we hapa tuna option nyingine, ndo tukakupigia simu. Yeah, juu sasa hapo tulikuwa tumefika road end. Yes.
Before mwende police station, si mngenipigia direct simu kwanza, at least niambie daktari. Unaelewa? So unajua mngenipigia simu direct ningeambia daktari hiyo mambo yote hainge happen.
Hapo akili ilikuwa ina function, then tulikuwa tunataka kupata justice. Juu hatukufanyiwa poa. Now we are aiming how to venye tungeweza kupata ndio tupate justice. So akili ilipiga twende tu police station juu tunaambianga utumishi kwa wote. Sisi tukaenda, lakini hatukuwa tunajua watu walikuwa watuambie hivyo. Sasa hatukuwa na option. Ila tu tukaona tu penye imebaki. Acha tukupigie tuone kama unaweza tusaidia penye tumebakisha.
Pole pole pole. So nitafuatilia hiyo story nijue venye ilianza, then from there nitaambia daktari awakinge. But ningejua hiyo story mapema hata before mfanye hizo vitu, ningeambia daktari awakinge. Juu daktari anaweza fanya kazi hata akiwa mbali, unaelewa?
Tushafanyiwa. Na kwanza mamangu na babangu jameni. Hii ndio kitu inaniuma. The worst part ni ati ni part of the family. Mamangu mzazi na babangu mzazi. Ai jameni, ni mtu najua.
So mlienda police station mkaripoti?
Tulienda police station tukaripoti asubuhi. Then ndo wakatuambia turudi turepiwe. Pia walituenda tukaripoti wakatuambia hivyo, so tukafika crosshead. Na ujue tungekupigia usiku juu usiku pia walikuwa wametunyang'anya simu. Immediately venye tuliingia kwa gari walitunyang'anya simu zetu na wakatuambia that hizo simu hawaturudishi. So asubuhi venye tumetoka ndio wakaturudishia simu zetu. So tungekupigia usiku kabisa.
Ningejua hiyo story mngenipigia ningeambia daktari. But sasa nitaambia tu daktari awakinge after tumefuatilia hii story tujue mbona walikuwa wanafanya hivyo, awakinge na kitu mbaya itawahi wahapenia.
Nataka nikushukuru kwa venye ulikuja, uliitikia ukachukua simu yetu, then ukakuja ukatupeleka hospitali tukapimwa, tukaonekana hatuna magonjwa. Juu unajua venye walikuwa wanatulip, walikuwa wanatulip 2 by 2. So hao watu imagine sasa babangu sasa mimi sasa na handle Paul bado na handle babangu. Just imagine the scenario.
Na hiyo saa mmoja saa akirepiwa na hao wawili, Lona na huyu mwingine wanakuchukua wanaanza kupiga. Sasa for example kama ilikuwa huyu anarepiwa hiyo time, mimi nachukua naanza kupigwa makofi, naanza kusomewa, naanza kuambiwa vitu mbaya, naanza kuchapwa, nafunganishwa like
Wanaanza kusema sisi ndio sababu yao kuteseka. Sasa mimi sasa sijui sisi ni sababu yao kuteseka aje. Mimi hata sielewi. Waliteseka wapi juu ya sisi? Mimi hata sielewanishi like sidadanishi kitu mimi.
Sasa so si eti Paul alikuwa si eti walikuwa wanalala na mmoja mmoja kama wewe maybe uko na Paul, huyu ako na baba yenu.
Kwanza wamalizana na mmoja then wakuja kwa huyo mwingine.
So wanakuja watu wawili kama ni kwako, wakimaliza wanaenda tena kwa mwende. Hivyo ndio walikuwa wanafanya.
Sasa kama hukuwa unalipiwa, sasa ule Pamela na nani Lalona, hao ndio walikuwa wanakaa na wewe akikwambia usijaribu, jaribu piga, jaribu useme nduru. Sasa hao ndio walikuwa wanakuangalia, jaribu ufanye kitu mbaya yenye hufai kufanya.
Na nani alikuwa anawashika mkifanywa hizo vitu?
Si ni bado ni hao tu Pamela na nani na Rona. Just imagine mama. Hey.
Sasa wewe si uko na mimba tena wanakufanyia hivyo?
Yeah, mimi hata sijui. But again, thank you so much vile ulitupeleka hospitali. Sasa sahii si tumeshaangalia tuka make sure kila kitu iko sawa. Yeah, so I think everything will work out by God's will. Yeah, so as it is right now, so hivyo ndo venye amesema. Yeah, so we don't know. Hata si hatujui sasa itafanyika. We don't
Na kuna watu, ile time ulitoka hapo hiyo place mlikuwa, kuna watu walikuwa hapo nje, mliambia mtu yeyote?
No, tulikuwa mtu mmoja mmoja na hatukuambia mtu yeyote. Ilikuwa inakaa ni kama ni ushago ushago hivi. Hatukuambia mtu yeyote.
Police station iko. Juu sasa tulikuwa na haja kwenda kuna kama tutapewa justice. Sasa kufika huko mambo ikatugeuka.
Sasa unaenda polisi anakuambia eti enda urudi urepiwe tena ndio ukuwe na evidence. Surely. Sasa hiyo ni nini anakuambia hivyo?
Juu ati walituambia ati sasa juu tumeoga hakuwezi kuwa na evidence, hakuwezi kuwa na DNA. Ati twende tulipiwe tena ndio turudi na nini.
Walikuwa wanajua. Ni kama akina Lona walikuwa wanajua, ndio maana walituambia tuoge juu asubuhi asubuhi walitulazimisha tuoge na maji baridi that morning ndio watu achilie tuende. So ni kama pia wao walikuwa wanajua that tungeenda kuwa ripoti. Sasa sijui mpaka wangeenda na iliona wabidi kwenda wafute evidence. I don't know why. But yeah.
Na sasa mbona wanaweza kuwa wanafanya vitu kama hizo, unaelewa? Sawa, wanafaa sasa waadhibiwe vibaya sana na daktari. Au daktari Atawapea kinga, hakuna kitu mbaya itawahi wapenia. Unaelewa? Na I wish tu mngeniambia mapema hiyo story inge happen. Juu ningeambia daktari mahali yako juu anaweza fanya kazi akiwa mbali na hizo kama vitu kama hizo zinge happen. But ni sawa tu, daktari atakuja atuambie. So venye walikuja usiku, umesema Charles ndiye aliwaambia mtoke nje.
Charles ndo alituambia tutoke nje.
Na mlisema alikuwa anatoka damu.
Alikuwa anatoka damu kwa mguu.
Alikuwa anatoka damu kwa mguu.
Alikuwa anatoka damu kwa mguu, alikuwa anakaa ni kama amekatwa. So at that time hata sisi tulipanic, so tulitoka tu mbio mbio tukiwa tumepanic.
Kulikuwa na analyst kind of thing. Sasa juu sisi hatukuwa tunajua kenye tunafaa tufanye. Na sasa unaona sasa wale wanatutishia, tukuwa na otherwise ila kufuata kenye wanasema. So si tulienda tu, tulifuata tu kenye walikuwa wanasema. Then sasa hatukuwa na mtu anaweza tusaidia juu maana Charles ameumizwa pia hawezi tusaidia. So ilibidi tufuate kenye tu wanasema. So tulifuata tu, hatukuwa na option.
Hiyo ni tricky sana manze. So nataka nilete Charles atuambie walikuja aje wakamfanyia vitu kama hizo nini ndio akaamua kuwatoa nje, unaelewa, muende. So ni kama walimforce, walimkata wakamwambia
Kind of.
Wakamwambia watoe nje.
Ni kama juu sasa venye alikuwa na limp na ujue sasa ujue walikuwa wanne wako na panga, then kuna venye sasa walikuwa wameungana wako force of four according to force of four, unajua sasa wangemweza. Sasa si hatuwezi bishana na wao, hatuwezi pigana na wao. Sasa ni kama kind of sasa mimi hata sielewi juu sisi tulijipata tuko tu ndani ya gari. Tulijipata tushaingia na tushapelekwa kwenye tulikuwa tumeenda kufanyia hiyo kitendo.
Alma alikuwa hapo?
Alma hakuwa.
Na sasa venye mlitoka huko, kuna mwenye amewapigia simu, maybe huyo mama yenu ama Rona?
Hakuna mwenye ametupigia simu. Mwenye ametupigia simu ni Charles, akatuuliza tuko wapi peke yake. Yeah, ni Charles pekee ndo ametuuliza story ya venye tuko wapi, ndo tukamwambia venye umeshatupeleka hospitali. Yeah, ni Charles pekee ndo ametupigia simu. Hao wengine I don't think hata wanashughulika, that's the least of their worries right now. Yeah, so hakuna mtu mwingine ametupigia simu. Yes.
So nitaita Charles, alafu ni Charles akifika hapa, alafu ndio daktari akuje pia Charles akiwa. Then kama kuna mtu alihusika kufanya vitu kama hizo, daktari atamleta hadi hapa, then tujue mbona walifanya vitu kama hizo. Unaelewa? Sawa?
Yeah, asante sana.
So msijali, wacha kulia.
Aya.
Mambo itakuwa sawa. Sawa, mtapewa kinga na vitu kama hizo zitawahi happen tena.
Thank you so much. Yeah, we really appreciate because right now tumeona hata polisi watatupea justice. Yeah, so we really appreciate kama daktari atatupea justice. Yes, we really really just sasa hii tuko bado part ways.
So ilikuwa usiku, so usiku mzima, so wamelala na nyinyi, walilala na nyinyi usiku mzima.
Lala usiku mzima.
Na kuna chakula hapo mlikuwa mnapewa ama
Hakuna kitu walitupea, like there's nothing edible that we had. Waliingia tu wakapiga shughuli yao usiku yote, asubuhi wakatuachilia tuende.
Sasa wanalala na nyinyi hapo na mama yenu na Rona wakiwa hapo wakiangalia.
Wakishabikia. Wakishabikia mabwana zao wakinyanyasa wasichana. What can I say? As in, where?
So mlisikia wakiongea kitu yote eti mbona wanawafanyia vitu kama hizo?
No, they didn't say
Walikuwa wanafuata procedure fulani hatukuwa tunaelewa. Sasa lakini sisi hatukuwa tunajua ni nini inaendelea.
So ni kama kuna procedure walikuwa wanafuata.
Kama.
So after asubuhi nyinyi ndio mlitoka wa kwanza ama wao walibaki kwa hiyo nyumba?
Sisi tulitoka wa kwanza, wakatupea simu zetu wakamwambia endeni na huko tutamalizana na nyinyi. Tukatoka, wakatoka wakituangalia, so tukaendaenda some distance na tukaanza kuuliza mahali police station iko. Juu again labda tu wangetufuata watufungie tena. We really didn't know.
Na hiyo place hamkuwa mnajua ni wapi? Nyinyi mlichukua tu the gari ile pesa niliwatumia.
Walichukua gari tukaenda police station tukauliza, then sasa ndo tukakupigia tena venye walituambia hivyo juu sasa hakuna venye utaenda uripiwe tena ndo urudishe evidence. It doesn't make sense. Kabisa.
Na hiyo polisi alikuwa mwanamke?
The police was a police woman, so
anamwambia nenda rudi mrepiwa tena ndio mkuje wakuwe na evidence, mkuje na evidence.
Sasa hakuna kitu anafanya juu hatuna evidence. So tena tulipiwe tena turudi tukuwa na evidence. Sasa hakuna kitu anaweza fanya. Sasa after umeambiwa hivyo na umetoka kulipiwa, unaweza sikia aje? Sisi tulikosa hata tegemeo ya maisha
usiku mzima. Ndo anakuambia hivyo, unashangaa like really, ingekuwa mtoto wako msichana ungemwambia hivyo? Yeah, ingekuwa wewe in that shoes ungetaka kuambiwa hivyo?
So watu ni kama walienda wakaungana wote, ni kama kuna vitu walifanya ama juu au kama msichana ule baba yenu na Paul walianza kuelewana tena. So Ni kama kuna shida mahali. So waliwaambia reason ni nyinyi ndio mnafanya wanateseka. Mahali imeenda.
Walituambia hizo midomo zenyu hizo tutazifunga. Eh? Kazi mlienda mkapanua midomo, mkaenda mkasema kila kitu. Eh? Mlikuwa mnafikiria tutawashika, si ndio? Eh? Huyo Charles alikuwa atutia ako wapi sahi? Simu muite, ako wapi? Na watuambia hivyo kwa wametunyang'anya simu, ni kaa they're just mocking us like what will you do? Eh? Nyinyi tu ni wasichana, what can you do? Yeah, so yeah, hivyo ndo walifanya. So wenye walituambia hivyo, hakuna kitu ingine walituambia, walikuwa tu they were mocking us the whole time, the whole night walikuwa wanatumock wakipiga hiyo shughuli. Unapata kina Lona wakishika mmoja wanamtandika, wanafanya kila kitu, kuja kwingine anaharasiwa.
So wakilala na nyinyi, wao wawili wakilala na wewe, Betty wanapelekwa kwa mama yenu.
No, ni the same room. It was just a small room, so unapata like nika east side na east side. So east side akina Lona wakikaa hapo wakianza kushikana wakifanyana nini, east side ingine ndo akina Polo na kuharasia. Yes.
Hiyo room ilikuwa na kitanda ama mlikuwa na chini?
Ilikuwa na mat.
Chini tu.
Chini kwa floor ilikuwa tu mat iko hapo. Mi ilikuwa mat, nakwambia ilikuwa inakaa place tu nikaa imechukuliwa ikajengwa mbio mbio. Juu ilikuwa mat na candle ndio ilikuwa inatumiwa ka light. Hakukuwa tina light kubwa. It was somewhere away.
Sawa, poleni. Hebu nilete Charles. Acha nipigie Charles simu kwanza. Nijue kwani kulienda aje mpaka kufanyiwa vitu kama hizo. Sawa?
Ah, it's okay.
Sawa, but uzuri niwapeleka usi mkapimwa. Sawa? Yeah, mtapata justice na daktari atawakinga, so msijali, poa.
Aya.
Haya.
Thank you so much.
Okay.
Aya.